Ningependa niwaambie vijana hapa kutoka Teso North kwamba nchi inajengwa na uaminifu, nchi inajengwa na uadilifu, nchi inajengwa na ukweli. Mimi naamini kwamba William Ruto, rais wetu, aliahidi wananchi wa Kenya hii maendeleo, na sasa hii akifanya maendeleo hiyo wengine wananungunika. Mambo ya housing ilikuwa katika manifesto ya kila mtu ya Azimio ya Kenya Kwanza. Mambo ya SHA na healthcare ilikuwa kwa manifesto ya watu wa Azimio na Kenya Kwanza. Mambo ya kupeleka juu pesa ambayo tunawekeza pesa ya NSSF, tulisema kwamba sio mzuri kila mwaka. Wewe kijana niambie leo, kama miaka 50 rika ya Oku Kaunya hapa, ati kila mwaka kila mwezi unaweka shilingi 200 kwa NSSF, itakuwa pesa ngapi ndio ukiretire uwe na pesa kukusaidia? Itakuwa mzuri kweli? That's why in bunge tumesema kwamba pesa ile tunaweka kwa NSSF iwe pesa mingi, tuache kukopa pesa kutoka China, tukopa pesa yetu kama Wakenya, tujenge pamoja. That is why tunaamini kwamba those who are saying the country is going backwards are refusing to see the truth, are refusing to know that as a country we must make some difficult decisions. We must make some very difficult decisions for the country to move forward. Ningependa kuwasihi wale wanakimbia, wanalia mambo ya payslip, oh, payslip pale, niwaambie kwamba nchi ya Kenya hatuwezi tukawa tunakopa kila siku. Lazima tujenge nchi yetu na pesa yetu, tujenge nchi yetu na rasilimali yetu. I want all of us to agree that as a country we must decide that enough is enough with